Za kuadhimisha miaka 60 tangu Kenya kupata uhuru katika uwanja wa Uhuru Gardens. Katika kauli yake, rais amewataka vijana kuchukua jukumu la kushukisha gharama ya maisha ambayo inatatiza taifa.
Kenya imesherehekea miaka 60 ya uhuru kwenye sherehe za siku ya Jamhuri katika bustani la Uhuru Gardens ikiongozwa na Rais William Ruto aliyeandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri na viongozi wengine wa kiserikali na kuhudhuriwa na marais na wageni kutoka mataifa ya nje. Kulingana na hotuba yake rais, kuna kila sababu ya kuhamasisha vijana kuhusiana na jinsi wanavyoweza kutumika ili kufufua uchumi hasa kutokana na ubunifu wao. Haya yakija wakati rais ametangaza kuwa kuanzia Januari mwaka ujao, wageni wanaotoka mataifa na bara nyinginezo hawatahitajika kuwa na visa ili kuzuru Kenya.
Our generation must therefore take up the unfinished job of actualizing economic prosperity as our contribution to perfecting Kenya's national sovereignty. We owe this to those who made huge sacrifices to bestow on us a nation of promise. We owe it to one another, to the youth, women, children of Kenya, and to each and every one of us.
Vilevile rais ameeleza kuwa serikali yake imeweza kutenga bilioni 127 katika idara ya elimu kufadhili mabadiliko katika sekta hiyo na pia usajili wa wanafunzi katika vyuo vikuu na kuimarisha mafunzo ya vyuo vya kiufundi.
The responsibility of our generation, beginning with this administration, is to make smart choices and necessary sacrifices, just as our forefathers and those who came after them did. And the choice is to match our economic progress with our democratic and political achievements.
Aidha, rais amesifia ushirikiano kati ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa akieleza kuimarika kwa ugatuzi nchini, huku akiwataka viongozi wa kaunti kufanya kazi kwa pamoja ili kuokoa uchumi.
Proposals currently before Parliament on the enhancement of the autonomy of our county assemblies prove that our assemblies at the county level are also making encouraging progress in their maturation into independent watchdogs, policymakers and representatives of people.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kauli yake alionekana kumuunga mkono rais akieleza kuwa serikali yake imeweza kushusha gharama ya maisha kwa kiwango kikubwa na kuahidi mabadiliko zaidi.
Your Excellency, the fifth administration is expanding financial inclusion to drive entrepreneurship, besides undertaking fundamental reforms in the public sector, among other interventions.
Kama njia ya kusherekea siku hii kuu ya kihistoria, Rais William Ruto amewataka Wakenya kuungana na kubuni nafasi za kazi hasa katika ulingo wa kidijitali, akionekana kuupigia debe mswada wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao wamesema utabuni nafasi za kazi kwa vijana. Edward Nyamo, Runinga ya KU, Nairobi.